Mara baada ya kuwepo kwa stori nyingi kuhusiana na Diamond Platnumz kumtenga mwanae anaitwa Dylan ambaye alimpata kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto, kumeibuka maneno mengi sana, na kwa hili pia nitatamani kuona kile ambacho ananiandikia mtazamaji juu ya hizi mambo ambazo zinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mashabiki zake, kama ni kweli wako sahihi ama wanamwonea tu mwamba kwa hiki ambacho amekifanya. Wengi wanasema pia kwamba ni kama Diamond Platnumz hajajifunza kwa kile ambacho kilitokea kwenye maisha yake pale ambapo mzee Abduli aliamua kumtenga kitambo hiko. Kwa sababu hiyo pia tumesikia ndio moja kati ya sababu ambazo zimekuwa zikipelekea Diamond Platnumz kuto kumjali kabisa mzee wetu Abduli, na mpaka baadaye tukaja kufahamu kwamba kumbe si mzee wake bali Diamond Platnumz ukoo wake ni wa mzee Nyange kutokea Morogoro huko, kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu. Sasa kutokana na maisha ambayo mwamba ameyapitia, watu wameshauri mengi sana. Nafikiri moja kati ya jumbe ambayo nitapita nayo hapa, naamini kabisa huenda ukaungana nayo hoja huyu mwamba. Huyu sasa atawakilisha mashabiki wengi ambao wamezungumza mambo mengi, kwa sababu kama nitasema nipite na kila ujumbe waliandika hapa, I think tutakesha. Lakini hili sakata limekuwa haliishi, japo tumekuwa tukijaribu kulipotezea na kuzima, lakini bado watu wameendelea kumkalia kooni Diamond Platnumz. Juzi, nafikiri ni jana, Hamisa aliweza kujibu vizuri sana juu ya malezi yake yeye pamoja na Diamond Platnumz pale ambapo aliulizwa pia kwamba amejisikiaje kwa Diamond Platnumz kuto kuonyesha love yoyote siku ya birthday party ya mwanae Dylan, mtoto ambaye alipatikana siku moja tofauti na Tiffah ambavyo alizaliwa kule South Africa. Ni kwamba Diamond Platnumz ameingiwa na hasira kama vile ambavyo yupo Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari hampendi Hamisa kwa sababu alimuingilia kwenye mahusiano yake. Ndio maana hawa watoto wamepishana siku moja tu. Diamond bwana aliupiga mwingi sana huyu bro. Kwenye hiki sijasahau, nimekuwa nazungumza mara nyingi sana. Sasa sio kesi, wakati naendelea kupita na hizi jumbe hapa za wadau, ningetamani kuona pia kwa kama nilivyokujulisha kwamba watu wanadai braza yetu bwana kwa yale ambayo amepitia, anachofanya hapa anakosea sana, lakini wengine wameenda mbali zaidi kwamba inawezekana pia huyu mtoto baadaye akaja kuwa na mafanikio makubwa kuliko hata hawa ambao amekuwa nao Bennett. Sijui ni nini, lakini mimi nimekuwa naendelea kusubiri kwa sababu nahisi kama Diamond Platnumz anasubiri maybe birthday nyingine itokee au siku nyingine aweze kufanya tukio kubwa kwa mtoto wake huyu hapa, kama ambavyo mama yake ametujuza kwamba hajui sababu ni nini iliyofanya baba yake aweze kukaa kimya siku ya birthday ya mwanaye Hamisa. Hivyo ndivyo alivyotujibu. Basi bila kupoteza muda wako, Watanzania wachache wamezungumza nini? Kwa mfano nitaanza na ndugu yangu huyu anaitwa Kelly Ngogo. Bwana, watu wakisema ndugu yangu basi wanaweka ule udugu. Ndugu ni ndugu tu, TZA sisi ni wamoja bwana. Wanangu kutokea +254 Kenya, shout out kibao pia kwenu kutokea Burundi, Rwanda, UG Uganda, Oman, bila kusahau UK kule Zanzibar. Niko na ndugu zangu kibao wanaitizama Hot Chamber au vipi bwana? Tanzania, Dar es Salaam, K-Town, Kigoma, Green City, Mbeya, Rock City, Tanga, huko wapi? Bwana, nitaka kusema Kilwa. Saa sio mbaya. Huyu hapa anaitwa Kelly Ngogo anasema huyo mtoto Dylan Mungu atakuja kumpa pesa wakati hao atakuwa kawanyang'anya. Usicheze na Mungu aliyetuumba, acha kabisa bwana. Sasa unataka Mungu alete adhabu kwa watoto wakati hawahusiki? Anawanyimaje pesa watoto wasiohusika bwana? Hii pigo la baba liwe la baba tu, asije kuwanyima bwana. Sawa, anasema sijajua mwanangu hapo nitaka niandikie nini. Kuna mwanangu hapa ameandika mwanae huo ni okay. Huyu hapa anasema, huyu pia anasema ushamba wangepewa wakina Charles na okay, wakina Charles na Hilary wa Queen Elizabeth, au Davido angepewa na baba yake utotoni, au Davido afanye kwa watoto wake, ana pesa kuliko Diamond. Upuuzi wala sio kupenda. Sawa mwanangu, sema nilikuwa najiuliza hapa kitu gani ambacho ulikuwa unamaanisha, nimekuelewa bwana. Bwana, hapa kuna watu wameandika maneno ambayo da tuna hasira sana ni kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. For sure, for sure. Yani watu wana hasira, wana hasira, wana hasira tena. Wakati huu hapa sawa, kuna huyu hapa anasema umeonyesha chuki za wadhi bro, japo Hamisa alisema kwamba ulitoa pesa za matumizi wakaenda vacation, kulikuwa na umuhimu wa wewe kwenda pia. Oh, huyu mwanangu hii alisema Hamisa lini ndugu yangu? Mbona kama umetupiga hapa, unamtetea Chibu. Sawa bwana, nimeona kile ambacho umeniandikia. Hivi ndivyo jamaa alivyonijuza pia. Kuna mwingine pia hapa anasema Usilipize ulichofanyiwa na baba yako. Hey, jamani, kwani amesema analipiza? Halafu hapa mbele kadropisha bonge moja la tusi. Diamond bwana, hii kitu inaweza kukupunguzia mashabiki brother. Embu jichekeche bwana, jichekeche, watu hawajapenda kabisa. Lakini ye kama mzazi nafikiri kwa sababu matumizi na nini anaendelea kutoa sio kesi. Bwana Hamisa, kuna time familia ya Chibu ilimhusisha na ushirikina hivi. Nafikiri unakumbuka kwamba alitakuwa roga na nini. Baadaye tukaona pia Diamond Platnumz akiwa pale analizungumzia kiundani nini, kitu gani pia kiliweza kujitokeza. Kwa hiyo yani hivyo mambo ni mengi kiukweli na kwa inaumiza, lakini hakuna namna, hakuna namna. E bana, kama atawasikiliza pia Watanzania kwenye maoni ambayo yanamfikia moja kwa moja, kwa sababu jumbe zinatumwa kwenye kurasa yake pale kwenye kurasa yake moja kwa moja, lakini pia Chibu ni mfuatiliaji mzuri wa Hot Chamber. Kwa hiyo usiwaze mwanangu, mimi nimewafikishieni kile ambacho mlitamani pia kiweze kufika. Andika ujumbe wako hapo chini, mimi nitaufanyia kazi. Naitwa Samba. See you next time mwanangu. Ciao.